Ya neema hii ulionipa jioni ya leo. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe. Baba, tazama nakuja mtumishi wako mikononi mwako. Nijalie kunena neno lako katika ujasiri wote, maarifa, hekima, Bwana mafunuo. Wajalie watumishi wako e Bwana kusikia neno lako na kuelewa na kutendea kazi sawa sawa na kusudi lako ndani ya mioyo yao, ndani ya nafsi yao. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, na kila mmoja amshangilie Bwana kusema amen. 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 Jioni tunakuwaga tumechangamka. Amen. Wakati wa jioni tunakuwaga tumechangamka kwa sababu ibada za mchana tunategemea watu kulala. Amen. Niliambiwa na mtumishi mmoja, waliniweka kwenye semina, nihubiri semina ya Pasaka. Mtumishi mmoja alinifuata, kumbe watu wengi wanajua mambo mengi. Amen. Akasema kwa kweli mtumishi, kipindi cha mchana au mafundisho ya mchana watu wengi wanalala kwa sababu wamechoka. Kwa hiyo nikamwambia, basi nitajitahidi kwenda na spidi ya kiinjilisti. Amen. So unajua wainjilisti kidogo hamlali, tofauti sisi na walimu. Amen. Kwa hiyo jioni najua wote tumekula. Sasa mseme amen. Wote tumekula. Wote tumeshiba. Haleluya. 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 Somo tunaendelea nalo ni lile lile tu, hatubadilishi. Mpe Mungu nafsi yako ili akupe maelekezo kwa ajili ya kesho yako. Mpe Mungu nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mpe Mungu nafsi yako ili akupe maelekezo kwa ajili ya kesho yako. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaotamani kuishi kesho za Mungu hapa? Wangapi wanaotamani mahali hapa kuishi maisha yaliyopangiwa na Bwana? Wangapi wanaotamani kuishi na kuona watoto wao wanaishi maisha yaliyopangiwa na Bwana? Haleluya. Haleluya. Mnamkumbuka Habakuki? Habakuki ile sura ya 2 aliambiwa na Mungu kitu mojawapo alichoambiwa, hiyo njozi ingoje, usifanye nini haraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hatufanyi nini haraka hadi Mungu atakapoitimiliza kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awai wala afanyeje? Dhumuni tulilonalo la somo hili ni kukujulisha nafasi ya nafsi yako kupata maelekezo kwa ajili ya kesho yako. Kukujulisha nafasi ya nafsi, kukujulisha nafasi ya nafsi yako kupata maelekezo kwa ajili ya kesho yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kile kitabu cha Kutoka ndio tulichopewa, Kutoka ile sura ya 34. Kutoka sura ya 34 ule mstari wa kwanza na ule wa pili, Biblia inasema, kisha Bwana akamwambia Musa, chonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza. Anasema hivi, nami nitaandika juu ya mbao hizo maneno hayo yaliyokuwa juu ya mbao za kwanza hizo ulizozivunja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuliangalia kile kitabu cha Kutoka ile sura ya 24. Kutoka sura ya 24 ule mstari wa 12. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni yale yale maneno ambayo Mungu alizungumza na Musa.
Lakini haoni neno lililotumika kuhuzulisha nafsi mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 34 huo mstari wa 2 kuna neno limetumiwa huzulisha nafsi yako mbele yangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Kutoka sura ya 24 ule mstari wa 12 haoni likitumika hilo neno kuhuzulisha nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nilizungumza asubuhi kwa wale ambao kuwepo, tupate mtasari kidogo kabla sijaingia jambo lingine. Mtu kabla hajawa mtu ana nafsi, ana mwili, ana roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na kitabu kile cha Mwanzo, kulingana na kile kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Kwa hiyo mtu ni mavumbi ya ardhi. Na nielewa ninachosema? Ngoja nizungumze kwa lugha hii mnielewe. Sio mfano mzuri, lakini ngoja nitumie ili muelewe. Amen. Mtu akifa, manake nafsi yake imeondoka na roho yake imeondoka. Aliyemo mule ndani ndio mtu. Mnanielewa ninachosema? Kwa sababu gani? Biblia inatuambia Bwana Mungu akamfanya mtu kwa ardhi. Kwa hiyo huyo ndio mtu ambaye ndani yake hamna hiyo nafsi, ndani yake hamna hiyo roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, akampulizia, niangalizia watoto, amen. Akampulizia puani pumzi ya uhai. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ule mfano wa yule mtu ambaye yuko mule ndani alikuwa bado amelala, hawezi kwenda, hawezi kutembea. Biblia inasema Mungu akampulizia pumzi. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kumpulizia huyo mtu aliyeko ndani, Biblia inasema hivi, mtu akawa nafsi hai. Sasa naomba unisikilize. Inasema mtu akawa nafsi hai. Manake yule mtu ni mwili uliokuwepo pale, ulikuwa ni mwili. Yule wa ndani ndio akawa nafsi hai. Baada ya kuwa nafsi hai, hii nafsi ikauamsha ule mwili, ndio unaanza kufanya nini? Kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapofanya kazi, usitazame tu hii mikono. Tazama mtu aliyeko ndani ambaye anatengeneza hii mikono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtu wa ndani ana masikio kama ya kwako. Mtu wa ndani ana miguu kama ya kwako. Mtu wa ndani yuko complete, ni mwili ambao haushikiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Asubuhi tuliangalia jambo la kwanza, achilia nafsi yako wakati wa asubuhi ili upokee maelekezo kutoka kwa Mungu. Ndio maana aliambiwa uwe tayari asubuhi na asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunataka tuangalie jambo la pili. Jambo la pili ni hili: MPE Mungu nafsi yako. MPE Mungu nafsi yako ili aipe. MPE Mungu nafsi yako ili aipe uvumilivu wake katika majaribu. MPE Mungu nafsi yako ili aipe uvumilivu wake, uvumilivu wake, uvumilivu wake. Nitakueleza kwa nini nimetumia uvumilivu wake katika majaribu. Wakati unatimiza maelekezo kwa ajili ya kesho yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu nafsi yako ili aipe uvumilivu wake. Mwambie mwenzako, ili aipe uvumilivu wake katika majaribu, wakati unatimiza maelekezo kwa ajili ya kesho yake. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nizungumze kwa nini nimetumia uvumilivu wake kidogo, mtanielewa. Kwenye maisha kuna vita. Haleluya. Kwenye maisha kuna kusemwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye maisha kuna kuonewa. Ukisoma ile Isaya 55 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inazungumza juu ya Yesu. Inazungumza pia na kitu kigumu zaidi. Kitu mojawapo inasema juu ya Yesu ya kwamba alipelekwa kama apelekavyo ng'ombe machinjioni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema tulivyomuona tukajua amepigwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walivyomuona huyu ndugu ambaye ni Yesu, ni Isaya 53. Bwana Yesu asifiwe. Walivyomuona walifikiria amepigwa na Mungu. Na watu wengine wakaenda mbali wakamtukana. Wasomaji wa Biblia wanaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inatuambia alitengenezewa uvumilivu na Mungu. Uvumilivu na Mungu unakuja ili ukupeleke mahali ambapo Mungu anataka ufike. Kwa sababu usipokuwa mvumilivu, ukapewa uvumilivu na Mungu, kuna watu watakuwa na kusema naona tamani warudishie kwa maneno. Kuna watu umetunza siri zao, lakini za kwako wameshindwa kuzitunza. Haleluya. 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 Kuna watu umeshikilia vitu vya kwao, lakini ndio wanakuwa wa kwanza kukuumiza. Kwa hiyo unahitaji uvumilivu upewe na Bwana. Haleluya. Hata kama wao wanakusema, wewe unaendelea kusema, mimi pamoja na kunisema, mimi nabaki na za kwenu. Haleluya. Haleluya. Nilienda mahali moja, mwambie mwenzako mwalimu alienda sehemu moja. Haleluya. Sasa ile sehemu nilifika mahali nikakuta mkwe manake kijana wao ameoa msichana, wanaishi kwao. Na yule msichana na utaratibu kawakuta wa pale kuna wazee, lakini namna wanavyoishi wawaishi kiustaarabu. Ikitokea siku hiyo kuna wali, ndio mkwe anasema naomba nipike. Kukitokea siku hiyo kuna ugali, mkwe wala asogei jikoni. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nikawa namwangalia. Oh, Bwana akaniambia hebu muite. Akasema, ai, kuongea na watu wazima, watu wanasemaga watu wakubwa wakoseagi. Ngoja tu nijitahidi. Nikamuita. Bwana asifiwe. Tukakaa naye. Nikamweleza, mbona hapa sielewi elewi. Akaanza kuniambia mambo makubwa. Haleluya. Lakini nikamwambia hapa umekuja umewakuta wazee, unatakiwa uishi uko chini yao. Kwa hiyo yule mtu akanisikiliza. Nilipotega mgongo, mwambie mwenzako alivyotega mgongo. Mwalimu alivyotega mgongo. Yule ndugu akalia. Sebuleni kwake analia. Wanamuuliza, "Halo, una shida gani?" Clement kaja amenisema vibaya. Wakabidi sasa kilio kimekuwa kikubwa. Mwambie mwenzako kilio kimekuwa kikubwa. Ikabidi waweke kikao cha familia. Mimi sipo muda huo, nimeondoka. Akaanza kusema, oh, amekuja hapa kaniambia, ameniambia hivi, ameniambia hivi, ameniambia hivi, ameniambia hivi. Wale wako zake sasa, watoto wa mme aliyemuoa wakasema, kwani ni uongo?
Si ni kweli aliyoyasema? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alichokuwa analia sio hicho. Alichokuwa analia, alikuwa analia ili mimi nionekane mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wewe utasubiria mwenzako aondoke ndio uanze kumsema? Lazima aonekane, lengo lake ni kuonekana mbaya. Kwa hiyo nilipokuja kuambiwa iliniumiza. Na mimi nikasema hapa nimlipue na yale aliyokuwa ananiambia au ndio nikae naye? Bwana akaniambia kaa naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usipopewa uvumilivu na Bwana, hii dunia utaiona chungu kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu ndugu alipokuwa anasemeshwa njoo na nafsi yako, alikuwa anatengenezewa uvumilivu katikati ya mazingira magumu atakayokuwa anakutana nayo. Unasema umejuaje? Ule mstari wa kwanza Kutoka sura ya 34, huo mstari wa kwanza. Kutoka sura ya 34 ule mstari wa kwanza. Kisha Bwana akamwambia Musa, chonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza, nami nitaandika juu ya mbao hizo maneno hayo yaliyokuwa juu ya mbao za kwanza. Angalia anachosema, hizo ulizozivunja. Sasa angalia alizivunja wapi? Kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 32. Bwana Yesu asifiwe. Utaanza kusoma kwa muda wako kuanzia 15. Mimi nataka niende 19. Hata alipoyakaribia malago akaiona ile ndama na ile michezo. Mwambie mwenzako hasira ya Musa. Hasira ya Musa ikawa akazitupa zile mbao mikononi mwake, akazivunja chini ya mlima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anamwambia huyu ndugu anaitwa Musa ya kwamba nitaandika maneno yale sawa sawa na zile mbao ulizozivunja zile za kwanza. Alizivunja wakati gani? Alizivunja wakati alipopita kwenye mazingira magumu ya kwamba ametoka kwa Mungu. Wana wa Israeli wakamfuata Haruni, wakamwambia Haruni, tunaona huyu ndugu anayeitwa Musa amechelewa kuja. Kwa hiyo tunaomba ututengeneze miungu itakayokwenda mbele yetu. Biblia inasema hivi, akawaambia leteni pete za masikio yenu. Akapeleka wale vitu vyote. Biblia inasema akaziweka zile pete kwenye tanuru. Biblia inasema akatoka ndama. Baada ya kuwa ametoka yule ndama, kianza huo mstari wa 15, alivyokuwa anarudi hasira yake iliwaka moto. Bwana Yesu asifiwe. Akazichoma ile ndama akaiharibu. Na Biblia inasema na zile mbao akazivunja juu ya mlima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama alizivunja kwa sababu ya hasira, maana yake alipita katikati ya wakati mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anamwambia huyu ndugu njoo na nafsi yako, alikuwa anataka amtengeneze ndani yake uvumilivu kwenye maisha. Haleluya. Haleluya. Ndio maana kitu kimojawapo ambacho Mungu anapambana ndani ya mtu ni kumwekea ujasiri wa uvumilivu. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yule ndugu, mwambie mwenzako, maneno yasiyokuwa na laana bila sababu. Haleluya. Hayafanyeje? Hayafanyi kazi. Mwambie mwenzako hayafanyi kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako hata kama wananisema, hata kama wananisema, maneno yao hayana nguvu juu yao, juu yangu, kwa sababu mimi ni mteule wa Bwana. Sema ndani yako sasa, unaiambia nafsi yako. Hapa nachozungumza, nazungumza na nafsi yako ili nitengeneze ndani yako uvumilivu. Haleluya. Haleluya. Katikati ya majaribu magumu unayokutana nayo, huyu ndugu baada ya kukutana na jaribu akavunja zile mbao.
Zile mbao zimeandikwa kitu gani? Zile mbao zilikuwa zimeandikwa amri na sheria ili ziwasaidie hao watu wafike Kanaani. Manake alipokuwa anaziharibu zile mbao, alikuwa anaharibu Kanaani ya kwao. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikusemesha usibishane na watu, usibishane nao hata kama wanakusema. Mnanielewa ninachosema? Ngoja nizungumze. Namkumbuka Yesu. Wafilipi 2 kuanzia 8. Wafilipi 2 kuanzia 8. Inasema huyu ndugu alijinyenyekesha akafa. Biblia tu inasema hakufa kitu cha kawaida. Naam, kifo cha msalaba. Unaelewa maana yake? Wasomaji wa Biblia wanaelewa ya kwamba kifo cha msalaba kilikuwa ni kifo kibaya, na kilikuwa ni kifo ambacho wote wamekaa katika taifa la Uyahudi na Israeli wakasema huyu mtu amekufuru. Ndio maana Yesu aliwekwa pale msalabani. Maana kifo chake kilikuwa ni kama vile amekufuru huyu mtu. Kilikuwa ni cha laana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, lakini Bwana akamkirimia jina lipitalo majina. Oh, Bwana ananisemesha ya kwamba haijalishi wanakusema, wewe endelea kukaa kimya. Haleluya. Wewe usibishane nao, wewe endelea kukaa kimya. Yupo Bwana atakutetea. Alimwambia ndugu mmoja anaitwa Musa ya kwamba hao wana wa Misri mnaowaona leo hamtawaona, hamtawaona. Haleluya, haleluya. Mungu akutengenezee uvumilivu ndani ya moyo. Mungu akuwekee uvumilivu ndani ya moyo. Nilipita kwenye mazingira magumu. Haleluya. Niliingia kwenye mji. Kila anayeingia anafeli, kila anayeingia anafeli. Kwa hiyo na mimi wakaniambia na wewe unafeli. Haleluya. Nikataka nikimbie. Mungu akaniambia kaa hapo hapo. Haleluya. Mungu ilipofika wakati wake akanivusha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alikuwa anamwambia Musa, anamtengenezea ujasiri, uvumilivu ndani ya moyo wake, ili huyu ndugu aweze kuifikia kesho yake. Ngoja nizungumze upande huu. Kesho yako, mwambie mwenzako kesho yako haiko kwenye maombi. Kesho yako haiko kwenye kutoa sadaka. Kesho yako haiko kwenye neno. Wengine wananishangaa. Neno bila kupata kilichoko ndani ya neno halina msaada. Na naelewa ninachosema. Kuna wengine wanasoma Biblia toka asubuhi hadi jioni, hakuna kitu alichoambulia. Maombi bila maarifa haiwezi kukusaidia. Ni kwa mahali naambiwa hakuna mwana maombi aliyefanikiwa bila kufanya kazi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kunaona kila kitu kinahitaji maarifa. Hosea ile 4:6 anazungumza kitu, anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sio kwa sababu hawaombi, wanaomba. Si kwa sababu hawasomi neno, ila wanasoma neno hawapati kilichoko ndani ya neno. Bwana Yesu asifiwe. Mungu angaze maisha yako unaposoma Biblia uone kilichoko ndani ya Biblia. Haleluya. Haleluya. Unapoomba Mungu akupe maelekezo ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu ndugu alikuwa anatengenezewa ujasiri. Tuangalie jambo la kwanza. Jambo la kwanza. Uvumilivu ni kitu cha kimungu. Mwambie mwenzako uvumilivu ni kitu cha kimungu. Uvumilivu ni kitu cha kimungu. Wagalatia ile sura ya 5. Wagalatia ile sura ya 5 ule mstari wa 22. Wagalatia ile sura ya 5 mstari wa 22. Lakini tunda la Roho ni upendo. Mwambie mwenzako tunda la Roho. Tunda la Roho maana yake ni Tunda maana yake ni kizaliwacho kutokana na. Naelewa maana ya tafasiri ya tunda? Kizaliwacho kutokana na. Kwa hiyo unapozungumza tunda la Roho, maana yake kizaliwacho na Roho. Ndio maana ni virahisi kumpima huyu mtu ana Roho wa Bwana au kapungua, kwa kuangalia matunda ya Roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na tunda la Roho ni, anaanza kusema upendo. Mwambie mwenzako upendo. Upendo. Anasema furaha, uaminifu, amani. Alafu anasema uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uvumilivu ni kitu ambacho pia kimewashinda watu wengi. Mnanielewa ninachosema? Okay, ngoja nizungumze hivi mfano. We Mungu akakusemesha, we ni mwanakwaya, mwimbaji mkubwa. Amen. Chukulia amekusemesha hivyo. Leo 2000 na ngapi? 25. Alafu akasema kutoka kwako ni 2040. Yaani hadi watu wakukujue ni 2000 na ngapi? Hii miaka mingapi hapa? 15. Hii 15 maisha magumu. Mwambie mwenzako maisha magumu. Kama usipojua uvumilivu ni kitu cha kimungu, ya kwamba unatakiwa kwenda msalabani kukitafuta, kuna namna tu utafanya utafute shortcut. Ndio maana ukiona mtu ametafuta shortcut, sio kwamba alikuwa sio mtumishi wa Mungu, alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini uvumilivu hakuwa nao. Akaona tu atafutie mbadala wa kufanya naye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uvumilivu ni kitu cha kimungu. Ili uweze kuvuka mahali ambako Mungu amekukusudia, lazima ujifunze kuvumilia. Ngoja nizungumze na wanandoa kidogo. Haleluya. Wengine nikizungumzaga ndoa na niuliza maswali, umeoa wewe au natushauri tu? Amen. Kutokuoa sio sababu. Mwambie mwenzako kutokuoa. Mwambie sasa kutokuoa sio sababu. Haleluya. Haleluya. Kwenye ndoa kitu kinachoweza kuwaunganisha ni uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umetembea tembea, umeenda Mwanza, umekutana na Msukuma, umemleta ndani, humjui. Ukimuingiza ndani anaanza balaa. Na Biblia inasema kilichounganishwa na nani? Alafu sasa sisi wachungaji tunakazia, mwambie wenzako tunakazia. Ndoa iheshimiwe na kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi wachungaji ukituambia tunasema ndoa iheshimiwe na kila. Alafu ngoja niwape, Mungu anasema niwasaidie. Njia pekee ya kutatua ndoa ikipata shida, we mwanamke wafate wa upande wa mme, wewe mwanaume wafate, akikosea mwanamke wafate upande wa mke. Kwa sababu gani? Wao ndo wanajua jinsi walivyomlea mtoto wao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwanaume kakosea, we mke unawafuata wa kwako, mume atajua hao watu wamefuata kunichangia, wamekuja kunichangia kwa kweli, hapa kwangu wamekuja kunichangia. Lazima utafute hekima za kutatua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndoa inaunganishwa na uvumilivu. Uvumilivu ukipotea, kila mtu anaenda kwake kwa kupotea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mnamkumbuka Yoshua? Yoshua kabla ya kuingizwa kazini na Mungu, kitu cha kwanza alichoambiwa, uwe na moyo mkuu. Na akaambiwa, sio mimi niliyekuamuru kuwa na moyo wa ujasiri. Manake nini? Anatengenezwa kuwa mvumilivu.
Kwa sababu anajua kitu gani? Kwamba katikati ya kuimba kwaya kuna wapendwa kabisa, wanajua kabisa hawa ni wapendwa, lakini nitaomba maiki nitanyimwa. Ili na Bwana anasema hapo hapo ndio kuna baraka zako. Alafu asipokupa uvumilivu, usipojua namna ya kufuata, unaweza ukawa ni mfuata upepo. Mwenzako mwambie mfuata upepo. Mnaelewa maana ya mfuata upepo? Kanisa likikuwa anakimbilia kwenye kanisa kubwa, anafikiria ndo labda pengine Bwana kamuitia huko na Roho Mtakatifu kamsemesha. Akifika huko akashangaa mambo yameshindikana, anatafuta lingine kanisa kubwa, labda pengine huku kwa hizi drums na vinanili, huku labda ndo nitatoka. Anafika kule naye anakuwa kama mdogo, naye anahama tena, hawanijui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu alipoingia kazini, kitu cha kwanza ambacho alitengenezewa na Mungu Baba yake kutoka mbinguni ni kitu cha uvumilivu. Katikati ya mazingira magumu anamwambia wewe unatoa pepo kwa msaada wa lile mkuu wa mapepo. Kitu ambacho Yesu alisema, mimi mnasema naendelea kupiga kazi, na nyinyi mtaendelea tu kusema ya kwamba ninatoa pepo kwa msaada wa mwingine, lakini mimi najua ni kwamba ni kwa ajili ya Bwana aliyenituma kwa ajili yenu. Haleluya. Wanasema sio mtumishi wa Mungu, wewe usikusumbue. Ikiwa Bwana alikuita uwe na uhakika ya kwamba atakuvusha. Haleluya. Haleluya. Kila mtu apambanie alikoitwa. Mwambie mwenzako, kila mtu apambanie neema yake. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja mimi niwaambie, Yesu asingepewa uvumilivu, alikuwa anakimbia. Siku ya kwanza, unajua, nakumbuka Yesu ameanza kuzungumziwa wapi? Anaingia kazini, kitabu cha baada ya kutoka kwenye maombi ya siku 40. Soma vitabu vyote, utaona Yesu anazungumziwa kuingia kazini baada ya kutoka kwenye maombi ya siku 40. Ni kitabu tu cha Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kule alikuwa anafanya nini? Kule alikuwa anapewa uvumilivu, akijua ya kwamba nikishindwa kwenye kuvumilia sitafika mahali ambako Mungu ameniwekea. Kwa sababu gani? Huku barabarani kuna watu wengine utawaona wema, lakini ukigeuka shingo wanashangaa ndio wanakuwa wabaya. Kwa hiyo Yesu alikuwa analijua hilo. Nasema unajuaje? Ukifika mbinguni muulize. Alipokutana na wale watu kutoka wamekuja, kile kitabu cha Yohana ile sura ya 6, Yesu aliwaambia, mnanitafuta mimi si kwa sababu yangu, bali jana mlifanyeje? Mlikula. Baada ya kusema yale maneno, Biblia inasema watu wengi wakakimbia. Akamgeukia Petro akamuuliza, vipi? Mbona unazubazuba? Naona nataka kurudi. Petro akasema, niende kwa nani wakati una neno la uzima? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu ndugu Yoshua alibidi apewe uvumilivu. Tuangalie jambo la pili. Jambo la pili, Mungu anaachilia maelekezo. Mungu anaachilia maelekezo ndani ya nafsi ya mtu, kwa sababu nafsi ikipokea, mwili pia umepokea. Mungu anaachilia maelekezo ndani ya nafsi ya mtu, kwa sababu nafsi ikipokea, mwili pia umepokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka 24. Leo tunatembea tuna Kutoka. Kutoka sura ya 24. Kutoka sura ya 24 ule mstari wa 12. Kutoka sura ya 24 mstari wa 12. Bwana akamwambia Musa, njoo huku juu kwangu mlimani, uwe huku, nami nitakupa mbao za mawe na ile sheria na hiyo amri niliyoiandika ili wafundishe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hizi sheria na hizi amri ziliandikwa ili hao watu wafundishwe. Na ukisoma Zaburi inasema ya kwamba njia za Bwana zinifundishayo katika kuelekea yaliyo mema.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hapo unaona hajazungumza habari ya nafsi kama nilivyotoka kuambia. Ukisoma 34 unaona habari ya kuitwa na anaambiwa njoo na nafsi. Kwa sababu gani? Kwa sababu nafsi ikipokea, mwili pia umepokea. Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo ujionavyo leo hii ni matokeo ya nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kabla ya kuvaa nafsi inachagua. Unanielewa ninachosema? Inaweza isiwe imefika asubuhi, lakini usiku nashangaa kesho tavaa kale kazuri kabisa kalikoletwa na mjomba. Kwa sababu gani? Nafsi inachagua. Ikifika asubuhi hauhitaji hata kwenda mbali, ni mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jifunze kupokea uvumilivu ndani ya nafsi yako. Ukishaipokea uvumilivu ndani ya nafsi yako, unauzilisha katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Watakuwa na kusema, wanajiuliza huyu ndugu hasikii au anasikia? Wewe waambie nawasikia vizuri sana, ila sema Bwana kanipa uvumilivu. Haleluya. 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 Wala kusema maisha ni magumu, wewe endelea tu kukaa kimya, tengeneza uvumilivu ndani yako na ndani ya moyo wako ya kwamba majira yangu yatakuja na Bwana atanifanyia njia. Oh, wale wengine walipopitia ile njia na mimi nitapitia hapo hapo. Kwa sababu gani? Yesu alisema mimi ni njia. Kwa hiyo kama Yesu ni njia, we tengeneza uvumilivu ambao Yesu aliusema ya kwamba msiogope, msiwe na hofu ya kwamba mimi nimekwisha kushinda ulimwengu. Kama Yesu ameweza kushinda ulimwengu, na wewe uliyeko ndani ya Yesu umekwisha kushinda tayari. Haleluya, haleluya, haleluya. Jifunze kuisomesha nafsi yako. Hata kama maisha ya kwenu ni magumu, sema mimi ni tajiri. Sijasema useme, yaani nimesema kama maisha ya kwenu ni magumu. Haleluya. Ngoja niwape mfano. Nilipofaulu kwenda advance, haleluya, nikafaulu vizuri kabisa. Ghafla shetani akaniwekea zuio, hamna kupita. Nikalazimisha kupita. Nilikuwa natembea mji huu, nahitaji msaada, hawanipi msaada. Unanielewa ninachosema? Nikiwa njiani, mimi nilikuwa natembea siku nyingine masaa, ukiyajumlisha kabisa kutembea masaa 11. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa natembea na 11 yote unakuta hujapata hela, lakini ukiwa kule njiani unashangaa neno la Mungu linakuwa kubwa ndani yako. Likishakuwa kubwa ndani ya mwili wako, unashangaa unaanza kujihubiria. Ukishaanza kujihubiria, unaanza kusema ya kwamba kama Mungu alivyowaambia wana wa Israeli kwamba hawa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena. Na mimi nikajifunza ya kwamba hili neno ni la kwangu, ya kwamba haijalishi wengine wote wameshindwa kwenda shule, mimi nitaenda kwa msaada wa Bwana. Haleluya, haleluya. Nikawa najihubiria, nikifika nikakutana na watu nakaa kimya, alafu ukiwapita kidogo na haleluya, mimi sio wa kufeli Bwana, mimi sio wa kushindwa. Kwa sababu gani? Unajitengenezea stamina ndani ya moyo wako ya kuamini kile ambacho Mungu anakusemesha. Na unapofanya namna hiyo, ghafla ndani yako kunatengenezeka uvumilivu. Watu wengi hawaelewi uvumilivu hauji hivi hivi. Uvumilivu unakuja kwa kujitengeneza kwanza ndani ya moyo wako. Ukishindwa kujitengeneza ndani ya moyo wako, utakimbia kanisa. Leo nakuja, kesho uje. Leo nakuja, kesho uje. Leo nakuja, kesho uje. Ngoja niwaambie kitu. Mwambie mwenzako hivi, kabla ya kuingia kanisani, mwambie sasa, kabla ya kuingia kanisani hujaokoka, yani maana yake hujaokoka, maana yake Mungu anatumia ishara. Mwambie Mungu anatumia ishara Mungu anatumia miujiza ili tu kwa nini? Akuvute uingie wapi? Sasa kosa uingie kanisani. Wengine anasema umejiweka kwenye mtego, ishara zinapotea. Sasa watu wengi wanalia, Mungu kaniacha. Hajakuacha. Ndio maana ishara, ngoja niwape historia za ishara, kwa nini zilikuja. Ishara zilikuja ili watu wamwamini. Wakishindwa kumuelewa, kumwamini kwa namna anavyofundisha, lazima zitumike ishara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wengi sana wanapokuja kanisani wanashangaa baadhi ya vitu vinaharibika kwao. Sasa naomba nikupe hii siri. Ili uweze kutoka hapo inategemeana na kiwango chako cha kumjua Mungu. Sasa kwa vile watu wengi hawataki kumjua Mungu, wamekwama. Na nielewa anachosema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka ujue, kasome kitabu kile cha Yohana ile sura 6. Hao watu baada ya kuona tu ile mikate wamekula, wakaja siku hiyo wengi. Mwambie mwenzako wengi. Wengi kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana makanisa mengi yenye ishara yana watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi ni vibaya, lakini kwa namna ya rohoni sio shida kuwa hapo. Shida ni kwamba ni mahali sahihi. Yesu alikuwa anaomba mlimani, kile kitabu cha Yohana 17:3. Moja ya kitu alichoomba, alisema, Mungu ninaomba hao watu wakujue wewe kama Mungu wa pekee na wa kweli. Alichokuwa naomba juu ya hao watu kuhusu uzima wa milele ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana jifunze kuisemesha nafsi yako. Mimi sio wa kushindwa. Mimi sio wa kutawaliwa na mapepo. Mimi sio wa kutawaliwa na majini. Mimi sio wa kutawaliwa na kila aina ya tamaa za dhambi. Jifunze kuisemesha nafsi yako. Haleluya. Kwa sababu ukisemesha nafsi ikasikia, inajua huyu mtu kakasirika. Ghafla unashangaa ile tabia na hamu inakata. Haleluya. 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 Jambo la tatu, mwambie mwenzako unapotoka Misri. Unapotoka Misri, jitahidi sana kuweka maelekezo kwenye nafsi yako ambayo Mungu anakupa ya kuelekea Kanaani yako. Bwana Yesu asifiwe. Unapotoka Misri, jitahidi sana kuweka maelekezo ambayo Mungu anakupa yanayokupeleka Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kitabu kile cha vingine nitavielezea tu kidogo. Kitabu kile cha Kutoka 31:1, 34:1, naweza tukaandika Kutoka 24:12, Kutoka 32:16 na Kutoka 32:15 hadi 19. Tukianza na hiki kitabu cha Kutoka 32:15, 19, kuna mistari pale ambayo tunataka tuangalie. Bwana Yesu asifiwe. Basi Musa akageuka akashuka nasoma Kutoka 32:15. Basi Musa akageuka akashuka katika mlima na zile mbao mbili za mawe mikononi mwake, mbao zilizoandikwa pande zote mbili, upande huu na upande huu ziliandikwa. Na zile mbao zilikuwa kazi, mwambie mwenzako, na zile mbao zilikuwa kazi ya Mungu, nayo maandiko yalikuwa maandiko ya Mungu yaliyochorwa katika zile mbao. Kwa hiyo ile mbao ilikuwa mfano huu Wa daftari. Ilikuwa imeandikwa upande huu na huku nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Na yale maneno aliandika Mungu ili yawasaidie wana wa Israeli wafike Kanaani. Hawa ndugu walipokuwa wanatoka Misri hawakutunza maelekezo ya Mungu ndani. Kwa nini? Kwa sababu gani? Walivunja zile mbao. Manake alipokuwa Musa anavunja zile mbao, manake nini? Manake alikuwa anakataa maelekezo kwa ajili ya kuwapeleka Misri. Okay, Mungu amekusemesha usijibishane na mtu wakati unaenda Kanaani. Wewe unajibishana, manake nini? Unaikataa Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuambia hata kama wanakusema usinungunike, wewe unanungunika, maana yake nini? Unakataa maelekezo ya kwenda Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu aliyokupa maelekezo ya kwenda Kanaani lazima uyashikilie, usiyavunje kama Musa. Kwenye mazingira magumu endelea kuyaweka hayo maelekezo ndani ya Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Biblia inaniambia kitabu cha Mithali ile sura ya 10 mstari wa 3, Bwana hataiacha nafsi ya mwenye haki ife na njaa. Kulala na njaa sio kufa kwa njaa. Haleluya. Bwana atakutetea na atakupigania. We kitu kikubwa ni kuhifadhi yale maisha ambayo Mungu amekupangia. Unajua mimi nilikuwa nasoma hii habari mpaka wakati mwingine najiuliza maswali. Najua Mungu wakati mwingine tu alikuwa anatumia kahuruma. Mwambie mwenzako kahuruma kwa Musa. Kwa sababu gani? Hebu fikiria, Mungu kakupa maelekezo ya kwenda Kanaani, alafu unayavunja. Nilikuwa nafikiria Mungu pengine angemkasirikia huyu jamaa. Kwa sababu gani? Anaenda nje ya kusudi la Mungu. Kama tu sanduku la agano lilipokuwa linapitishwa, Biblia inaniambia mtu mmoja kamba ilipoingia kwenye lile sanduku akaenda kuitoa, Biblia inasema hivi, lile jambo likawa dhambi, Mungu akamuua pale pale. Fikiria ni Musa amevunja maelekezo. Huwa na uhakika Mungu alikuwa tu anamvumilia Musa. Ni sawa sana anapotuvumilia sisi, tumeacha maelekezo. Anasema kile kitabu cha Malaki 3, toka enzi za baba zenu mpaka leo mmeyakataa maelekezo ya Mungu na mmefanya shingo zenu ngumu. Manake nini? Manake wapo kwa sababu tu ya mkono wa Bwana umewashikilia. Usiwepo kwa sababu ya mkono wa Bwana umekushikilia. Tafuta maelekezo ya Mungu, yashikilie hayo. Haleluya, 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 haleluya. Wengine bado hawajanielewa. Nasema hivi, usiishi kwa sababu unaishi. Ngoja nijaribu hivi. Usile kwa sababu una hela. Kula kwa sababu unatakiwa kula. Wengine bado hawajanielewa. Ukila kwa sababu una hela, utatumia hela vibaya. Ila ukila kwa sababu unatakiwa kula, utakuwa unakula kwa ratiba, asubuhi, mchana, jioni. Ukiona mtu anakula kwa sababu ana hela, anatumia hela vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiishi tu kwa sababu unaishi. Ishi kwa sababu Kristo aliyekufa kwa ajili yako alikufa kwa ajili ya maisha yako, ili akutengenezee uvumilivu ndani. Katikati ya kudharauliwa kama walivyomdharau Yesu, wewe unanyenyekea, wewe unaendelea kushuka. Wengine wote wamenyanyua vifua vyao kukukingia, wewe unasema mimi siwezi kupigana, mimi siwezi kupigana. Zamani, mwambie mwenzako, zamani kulikuwa kuna kijana mmoja. Yule kijana bwana alikuwaga ananitegeshea njiani, nikipita anasimama njiani, anaanza njoo tupigane. Yaani watu wana nguvu mpaka zingine zinamwagikia. Haleluya. Kwa hiyo nilikuwa nikienda kusaga, nikitoka tu kusaga ananisubiria njiani, ananiambia shusha hiyo ndoo, na mimi nashusha. Okay, kunja ngumi sasa tuanze kupigana bila sababu. Fikiria mtu anataka mpigane bila sababu. Kwa hiyo mimi nikawa tunamwambia subiri tu, nikiwa siku moja niko vizuri, subiri tu nikiwa. Kajaga akajua mimi muovu, akaona huyu jamaa hamna lolote, akaniacha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huko njiani utakutana na watu ambao wanakusema bila sababu.
Huko njiani utakutana na watu ambao wanakuonea wivu bila sababu. Wewe unachotakiwa ni kuweka uvumilivu. Nyendeleeni kunionea wivu, mimi natembea. Nyendeleeni kuniona ya kwamba sina thamani mbele zenu, lakini mimi ninapita hapo hapo. Mnakumbuka mwimba tenzi alipokuwa anaimba anasema hivi, mbele nina endelea. Okay, sasa simama. Fikiria, usisimame. Fikiria huyu ndugu alikuwa ni mwana kwaya. Fikiria tu alikuwa ni mwana kwaya. Amen. Kaalikwa kwenye mkutano mkubwa. Alafu kuna watu hapo wanamsema. Alafu kuna watu hapo wanamuonea tu wivu bila sababu. Hivi unafikiria pale jukwani alikuwa anaimbaje? Kwa sababu tunasema ukiona mwanakwaya kaimba wimbo, anaimba kwa sababu toka ndani ya moyo wake. Yaani kila anachokiimba ndicho anachopitia. Kwa hiyo na uhakika alipokuwa pale jukwani anapiga ile Bwana ninaendelea. Alikuwa anapiga Bwana ninaendelea, huko anawachungulia wanaomsema, anawaambia mimi ninaendelea Bwana. Na wewe jifunze kuimba tenzi hiyo. Unaenda shambani, unapita mahali pote, hata kwenu, hata kwa wakwe zenu wamekuchukia. Wewe kwa sababu mmeo anakupenda isikutishe. Haleluya. Haleluya. Hata kama ukweni wote wamekuchukia, kama mkeo au mmeo anakupenda, wewe hiyo is enough, inatosha. Haleluya. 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 Uvumilivu wako ni hatua ya kukupeleka mbali. Jisemeshe nafsi yako ya kwamba mimi ni mvumilivu. Jisemeshe. Mimi ni mvumilivu. Mimi ni mvumilivu. Katika mazingira yoyote nitakayopita. Katika mazingira yoyote nitakayopita. Unaomba sana ninachosema. Katika mazingira yote nitakayopita, nitajifunza kumtegemea Bwana. Nitajifunza kumtegemea Bwana. Haleluya. Unajua faida ya kumtegemea Bwana katikati ya magumu? Kwanza anakutetea. Unajua ukiokoka Mungu anakupa ulinzi. Kama ofa, mwambie mwenzako kama ofa. Hauhitaji hata kusumbukia, anakupa. Kwa sababu gani? Biblia inasema huwapa wapenzi wake usingizi. Unanielewa? Kwa hiyo ukiokoka Mungu anakupa usingizi. Ukiona wakati wa usiku unaingia, unakuwa na wasiwasi na maisha. Maana wengine mchana wanafurahia, usiku wanakuwa na mawazo. Mi wakati naokoka nilikuwa nikilala usiku naanza kuota vitu vya ajabu ajabu. Mpaka naanza kusema, ulikuwa tu ikifika saa 1 naenda kulala, naanza kuwaza leo nitaota nini? Mashaka. Sija nikaota tena hapa nakimbizwa. Muda wa kuishi unakimbizwa umeshakwisha kupita. Haleluya. Mtu yoyote aliye ndani ya Kristo amekuwa kiumbe ya kale yame. Haleluya. Simama tu kwa miguu yako miwili hapo. Simama tu kwa miguu yako miwili hapa, tuta maombi tu kama dakika ngapi? Haleluya. Ngoja niwaambie. Amen. Kwa sababu hii ni vita ambayo inasumbua watu wengi na wengi wameshindwa kuendelea. Amen. Kama mtu anakusema vibaya, amen, wewe isikusumbue kama wanakusema vibaya. Amen. Kama wanakusema kwa jinsi ulivyo, jirekebishe. Nazungumza na wale ambao wanasemwa bila sababu. Okay. Ngoja nichukulie mfano huu. Alafu fikiria mimi sijui nani anayeumia. Sasa kwa nini ubishane nao? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine akikusema ukajua huyu anakusema, nenda dukani. Soda bei ndogo bwana. Haleluya. Soda bei ndogo. Unaenda duka la kununua nyama. Si uko peke yako, unachukua hata kilo 2. Ndio ajiulize anapeleka wapi? Tunajua tena atajua. Kama hajaoa anajua tayari huko anaenda kupeleka kwa mwingine.
Ameshapata. Amen. Maneno kila siku yapo, kusema kupo. Haleluya. Haleluya. Unataka kuvuka, lazima ujifunze uvumilivu. Kuna wengine tunawaamini kabisa, lakini maneno yanayotusema ni balaa. Sasa mbaya zaidi ni wale watu unaowaamini. Nilikuwa nawaambia watu, kwa nini mimi siaminigi mtu? Kaa tumalizie darasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mimi siaminigi mtu? Kwa sababu ukimwamini mtu akaja akakufanyia vibaya, nakwambia hizi kenchi hata kama ulikuwaga hujazihesabu, siku ukilala kanisani utazihesabu. Haleluya. Yaani utawaza mpaka utahisi kufa. Kwa hiyo ili kuondoa hayo, tunasemaga usimwamini. Hata kama akija kukuumiza, unasema tu nilijua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Simama sasa hapo, darasa lisiwe kuja kuwa la masaa 6 au 7. Wengine wakaanza kusinzia kama Eutiko wakaanguka. Bwana asifiwe. Nyosha tu mikono yako kwa Bwana. Nyosha tu mikono yako kwa Bwana. Nyosha tu mikono yako kwa Bwana. Huku mwinjilisti anasaidia kushika maiki. Sema, Ee Yesu, Ee Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili uliolituma siku ya leo, siku ya leo.
Kwa ajili ya neno hili ulilolituma siku ya leo, siku ya leo.
Baba, ninakushukuru kwa sababu ya neema hii.
Baba, nakushukuru kwa sababu ya neema hii.
Baba, ninanyenyekea kwako jioni ya leo, jioni ya leo, nikiomba toba juu ya maisha yangu, mahali ambapo nilipunguza uvumilivu, nilipunguza uvumilivu ukasababisha kiwango cha imani ndani yangu kipotee, na neno lako linasema ya kwamba asiye na imani huyo Bwana huchukizwa na wewe.
Baba, nanyenyekea kwako jioni ya leo, jioni ya leo, nikiomba toba juu ya maisha yako, mahali ambapo nilipunguza uvumilivu, nilipunguza uvumilivu kusababisha kiwango cha imani ndani yangu kipotee, na neno lako linasema ya kwamba asiye imani Bwana chukiza na roho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema, ee Yesu, niko mbele zako jioni ya leo, jioni ya leo, kila maneno, kila maneno, kila maneno yaliyosemwa kwenye moyo wangu, kwenye moyo wangu, yakaasili, yakaasili, yakaasili mfumo wa moyo, mfumo wa moyo ukasababisha kurudi nyuma kiimani, kiimani.
Ee Yesu, niko mbele zako jioni ya leo, jioni ya leo, kila maneno, kila maneno, kila maneno yaliyosemwa kwenye moyo wangu, kasi, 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 wa moyo, wa moyo, kusababisha kurudi nyuma kiimani, kiimani.
Niko mbele zako, niko mbele zako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila maneno, kila maneno yaliyoondoa usikivu wangu juu yako, katika jina, katika jina, katika jina, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila maneno yaliyosemwa ya kwamba sitasogea, sitasogea, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu.
Niko mbele zako, niko mbele zako, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila maneno, kila maneno yaliyonoa usikivu wangu juu yako, katika jina, katika jina, katika jina, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila maneno yaliyosema kwamba sitapokea, sitapokea, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu,
Bwana, waone ukuu, waone ukuu kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, washangae, washangae mahali waliponichorea mipaka, mahali waliponicholea mipaka, hapa nisipite.
waone ukuu kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, washangae, washangae pale walipoichora mipaka, kwa nisipite.
Baba ninavuka, Baba ninavuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba navuka, Baba navuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Endelea kuomba, endelea kuomba.
Baba, asante kwa neema yako. Baba, asante kwa ukuu wako.
Asante Bwana.
Baba, asante kwa siku ya leo. Baba, asante kwa neno lako. Baba, asante kwa mtumishi wako. Baba, asante kwa mafunuo yako. Baba, asante kwa siku ya leo. Baba, asante kwa umetuona. Baba, roho ya uvumilivu ndani imeondoka. Yesu karejesha tena.
Yesu, neema yako na nguvu kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, karejesha neema ya uvumilivu. Baba, karejesha neema ya kusimama tena upya.
Tembea na mkono wako nguvu, achilia ukombozi wako Bwana, Asante Mungu kwa ibada hii.
Yesu, pale tuliposemwa Tumesikia maneno ya watesi Baba, tukarudi nyuma.
Asante kwa neno lako. Asante kwa mtumishi wako.
Tumesikia maneno ya maadui Baba, tukarudi nyuma.
Asante kwa kibali. Asante kwa ushindi huu.
Yesu, tulikosa uvumilivu, lakini umelituma neno lako kwa mtumishi wako e Bwana Yesu.
Asante kwa nguvu ya neno. Bwana, sasa tubadilishe kama watoto wako. Tupe neema ya uvumilivu, tupe neema ya kustahimili, tupe neema ya kuangalia wewe, tupe neema ya kutazama.
Tunashuka kwako Baba, tunashuka kwako. Tunahitaji neema yako Bwana, tunahitaji neema ya uvumilivu katika kusonga mbele.
Ee Bwana, tusaidie. Ee Bwana Yesu, simama upande wetu.
Tunahitaji neema Bwana jioni ya leo e Bwana, tunahitaji uwepo wako, tunahitaji neema yako e Bwana.
Ee Bwana Yesu, tuongoze. Tupe roho ya ushujaa, tupe roho ya uhodari, tupe roho ya muujiza katika jina la Yesu.
Baba, tembea, tupe roho ya kusimama, tupe roho ya uvumilivu katika imani, katika utumishi.
Kila roho mbaya za kukatisha tamaa tunazikataa hizo roho kwa jina la Yesu.
Yesu, tunapitia mengi Baba, usituache Baba, usituache Baba, usituache Baba, usituache Baba, usituache.
Kanisa lako, watoto wako, madhabahu yako, hebu tembea na nguvu yako. Hakika Bwana upo, tunaamini leo umezungumza na watoto wako, umezungumza na kanisa lako, wa kike na wa kiume, tumeiona hii neema.
Palipoweka mipaka Baba, hutakufa. Ili Bwana, kupitia mkono wako neema tunavuka salama, tunavuka Baba, tunatembea Baba, tukubali watumishi wako Bwana.
Sasa neno moja ni kwamba tunahitaji roho ya uvumilivu katika njia zako tunazopita.
Asante Yesu, tupe neema yako ya kuvumilia Bwana katika mateso, katika majaribu Baba, tupe neema, tukubali nao, tukubali nao, tukubali nao, tukubali nao.
Ewe Mungu wetu na Baba yetu, tusaidie Bwana. Wako watu waliokatishwa tamaa, wako watu waliovunjwa mioyo, wako watu walioibiwa nafsi zao, watu wako Bwana ambao Bwana nafsi zao zimeumizwa.
Yesu, nafsi za watu wengine wamerudi nyuma Bwana, wakasikia maneno ya wanadamu Bwana, lakini wasopenda tuma neno lako ndani ya mtumishi wako Baba.
Jioni ya leo Bwana umetupa neema ya kukusikiliza kupitia mtumishi wako. Hebu tusaidie sasa, tupe neema ya ushindi. Asante Bwana kwa kuwa wewe ni mwema.
Asante katika jina la Yesu Bwana, tunashukuru katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu tunatangaza kibali na ukombozi juu ya maisha yetu katika jina la Yesu. Amen.